E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz. Huyu ni dada wa kwake Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu. Esma Platnumz bwana, na yeye ameweza kuposti hapa. Hii ni video ya kwake Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu kwamba wamerudiana na wao baada ya kuwa wamerudiana bwana wakaamua kutoa wimbo. Kwa hapa wako Zuchu amemlalia kifuani Diamond Platnumz, alafu Zuchu ni kama anataka kulia fulani hivi, kama ambavyo namuona, kama anataka kulia fulani. Kwa hivyo Esma Platnumz bwana akaja akagusia hilo by the way kipande ambacho walikuwa kikiimba mpaka Zuchu akaonekana yuko na huzuni kweli kweli. Niki hapa anasema eti nikikuona, anasema wai naona raha mbona, anasema eti nikikuona wai naona raha jamani. So Zuchu akawa anaimba huku amelala kifuani kwa Simba la Masimba. Esma Platnumz akaja akasema kwamba da, mtoto wa watu hapo mpaka kataka kulia eti mapenzi, mapenzi haya jamani. Anasema basi tutakuoa usilie, basi tutakuoa usilie. So Esma Platnumz unamuona hapa ameweza kuandika huo ujumbe, anamwambia Zuchu kwamba mapenzi haya jamani, mapenzi, lakini akaonyesha mapenzi, mapenzi haya jamani. Anasema basi tutakuoa usilie Zuchu. Alafu ukikata nywele wago unapendeza sana kama kitoto vile, wakati ni ejigo. Akaja akasema da, kamelegea kenyewe kama nati za ndege. Akaja sasa kwamba Esma Zuchu ni brandi kubwa, wacha michezo yako ya kipumbavu. Watu ndo wanatumia huo upumbavu wenu kumtukania Zuchu. Anasema chezea huko mbali, unaboo sana. Anasema kwamba una behave kama mtoto mdogo mwenye hana akili. Wewe ndo ulileta story ya mabegi. Anao kuulizaga waga ni nani? Mbona Zuchu hajawahi kujieleza juu ya mbona Zuchu hajawahi kutueleza juu ya mahusiano yako wewe? Nyo. Na huyo akaja akasema kwamba yani sijui hafikiriage vile, kwamba yani sijui hafikiriage vile ama ndio upuuzi wa kuzaliwa nao. Anasema kwamba pyu dada na mdomo huyo sijawahi kuona. Sijui anaweza tunza siri za mumewe kweli. Huyu akaja akasema nashangaa mimi Zuchu hana muda na mahusiano yake, alafu yeye kutwa kurukaruka kwa ndugu yake, ni kama anamtakaga vile. Mawifi gani hawa? Anasema pumbavu kabisa, mwanamke mkubwa akili ndogo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba nashangaa mimi Zuchu hana muda na mahusiano yake, amerudia comment. Pia akaja akasema anaudhi bwana. Huyu akaja akasema hajui kamzidi kila kitu mpaka elimu, idiot. Huyu akaja akasema kamzidi kila kitu, elimu mpaka akili. Huyu akaja akasema mbona mpumbavu sana huyo. Akaja sasa kwamba sijui anahudumia bwana yake saa ngapi, ama he doesn't keep her kwamba ama he doesn't keep her busy enough, maana amebaki kuchungulia mahusiano ya kaka yake tu. Huyu anaweza hata kwenda kuwachungulia chumbani. Small brain. Huyu akaja akasema pia kwamba na no wonder ana ndoa zaidi ya 10 juu kichwa yake kiko kwa mahusiano ya kaka yake tu. Huyu akaja akasema akili hana, tai akamshinda. Huyu ni bogas haswa. Huyu akaja akasema tena mjinga kweli, mpuuzi kabisa. Huyu akaja akasema kwamba tai ana akili kumzidi mama yake mbali mno. Huyu akaja akasema mjinga tu huyu, anaboo sana. Huyu akasema kwamba na mstaarabu sana ila huyo mama mtu sasa pia, kwamba Taiya ni mstaarabu lakini mama mtu ndo hivyo. Kwa sababu kwamba afadhali comment niliyokuwa nikisubiri siku zote hapa kwa Esma Platnumz, mwisho wa siku nimeiona. Asante dada. Huyu akaja akasema kila nyani ana siku yake. Huyu akaja akasema kweli leo ni siku ya Esma Platnumz. Kwa sababu kwamba ndo maana ana makasiriko sana huyo.
Sasa kwamba mbona makasiriko, hao ni familia moja jamani. Anasema kwamba anajua ilikuwa kiki ya wimbo hiyo. Yakaja akasema Wakenya tupumzisheni bwana, hayawahusu. Yakaja akasema acheni umbea, mna hasira za nini sasa? Kwani wewe ndo mama yake Zuchu? Kwa sababu kwamba achana na mambo ya watu wa Tanzania haya, kwamba ya Watanzania hayawahusu. By the way, aliyoweka comment inaonekana ni Mkenya. Yakaja akasema kwanza toa picha za Delila kwa profile yako ndo nifungulie mdomo wako, ndo nifungulie mdomo wako mimi. Kwa sababu kwamba kiki gani bwana, wajua kutofautisha Zuchu na Zuhura na haumuonagi au hamuonagi mitusi yenye anakula huyo msichana kwa sababu ya hiyo familia. Yakaja akasema Esma Platnumz kiboko yake ni msizwa tu. Kwa sababu kwamba Esma anatamani kuolewa na Diamond Platnumz, hamjagundua nyie nini? Yakaja akasema Esma atakuwa anatamani kutoka na kaka yake. Wivu gani huo? Roho mbaya tu. Anasema yani mwanga si mwanga, mchawi si mchawi, hataki kaka yake awe na mke. Anasema hayo sio maisha. Anasema kwamba na anasemaje? Anasema kwamba naye karusha video kumrusha roho Diamond Platnumz. Anasema kwamba tumechoka sie mwanga wewe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwani wewe ndo Esma Platnumz? Anasema kwamba pitisha lisura lako huko, tembea mitandao mingine muangalie majina. Huyu anaitwa Kisu. Kwamba huyu anaitwa kisa huyu eti wifi wa upuzi. Jamani sijui maana gani huyu. Yakaja akasema kwamba njoo huku unaitwa Esma Platnumz, siku nyingine mwaya kwenye kiki wakulipe, sio kwa mitusi hii aisee. Yakaja akasema umeongea ukweli. Yakaja akasema kwani huyo Zuchu hajui yeye ni brandi? Anasema she is the one ambaye anahangaika na maisha yake na kuharibu maisha yake kwa mwanaume ambaye hata hastahili kupewa upendo. Huyo akaja akasema pia kwamba wewe ndo unajizalilisha, hao ni familia moja na wanachokifanya wanajua wote na kila kinachopostiwa wao ndo wanashirikiana. Shame on you. Hayakuhusu Zuchu brand kaipatia kwao kina Esma Platnumz upo ziwa. Anasema kwamba usisahau Esma ni dada wa bosi yake Zuchu aliyempa brandi Zuchu. We vipi, mgeni mjini nini?